Hii ni mbaya sana baada tu ya makundi kuanza kujitengeneza, na hizi zimekuwa ni kama group distort katika chama Chadema. Yaani huku Lissu anataka kuweza kugombea urais ndani ya chama Chadema, lakini pia Freeman Mbowe anataka pia kugombea urais kwa tiketi ya chama hicho. Sasa hapa tayari kumeshaanza kuwa na minong'ono tofauti tofauti, huku tayari Lissu ana watu wake, lakini pia huku naye Mbowe ana watu wake. Lissu pia amekuwa na watu ambao tayari ni kwamba wameanza kula njama mapema sana, na ndio maana Lissu ameweza kujiamini kuweza kuzungumza kwa waandishi wa habari, lakini pia na hata kwa wananchi kuweza kumsikia katika vyombo vya habari kuhusiana yeye kama yeye kuweza kugombea urais kwa tiketi ya chama Chadema. Hii haijakaa vizuri, maanake kama ni njama za kuweza kumng'oa Lissu katika upande wa kugombea urais, manake imekuwa ni nafasi ambayo bila shaka hata mwenyewe pia Lissu ni kana kwamba ameweza kula njama kuweza kumng'oa Mbowe katika nafasi ya kuweza kugombea urais. Yaani hapa kila mtu na mtue na kila mtu ana tagi lake, huku Mbowe ana watu wake, lakini pia huku naye Lissu amekuwa na watu wake, na wote hao wanaowazungumzia ni viongozi wakubwa ndani ya chama Chadema, huku mwenyekiti, lakini pia na hata huku Lissu ambaye ni miongoni mwa viongozi ambao wote ndani ya chama wamekuwa na ushawishi mkubwa sana, interaction, lakini pia na ile engagement ambayo wamekuwa kuweza kuipata ndani ya wananchi imekuwa ni kubwa sana, ambayo bila shaka panapokuwa na minong'ono ama mizozo ndani ya chama imekuwa inaleta tafsiri ambayo haiko sawa. Sema cha msingi ni tukutane kwenye ushauri maoni baina ya hili sakata ambalo limekuwa likiendelea kati ya Mbowe lakini pia na Tundu Antipas Lissu. Wote wanakitaka kiti cha kuweza kugombea urais kwa mwaka 2025 kwa tiketi ya chama kimoja, huko Mbowe huku Lissu. Hii inakuwaje? Mbona kama haijakaa sawa? Sema tukutane kwenye ushauri maoni, na hapa